We wadaku, ni huzuni sana, tumepoteza mwenzetu ambaye anajiita Mr. KK mwenyewe, yule jamaa ambaye anafanyanga content creator za Rigathi Gachagua. Hata kufanya content creator za Rigathi Gachagua si shida. Mahali shida yangu inakujia ni huu jamaa wakati alikuwa na trend, hata Rigathi Gachagua hakumrecognize, hakumuona kama yule mtu ambaye anaweza kumpost. Imekuwaje Rigathi Gachagua anampost kama amekufa? Anyway, we are just saying tunapendanga maiti. Mtu akiwa mzima hapendwi, na nimekuja kujua ya kwamba nyinyi mnapenda mtu akiwa mkufi, lakini mtu asipokuwa mkufi hampendi. Mimi na postingi watu wakiwa wazima, ndio hata akiwa mkufi I can say this is my client, nilikuwa na post. But mimi na postingi watu wakiwa wazima na watrendisha wakiwa wazima, bas. Rest in peace Mr. Kaikai. Unajua KK, unajua mimi nilikuwa na stress sana, I'm like yo. Unajua nilifungua simu yangu hivi nikapata kwa Honorable PK Salasya. Nilipata kwa Honorable PK Salasya amepost. I'm like amekuwa mkufi aje sasa? Lakini kulingana na huu jamaa okay, sorry. Kulingana na huyu Zachary Kariuki, Zachary Kariuki alikuwa ni mgonjwa before atoe ile content yake ya kwenda Sayuni pale State House, aliedit pale State House. That was the last video. Na hiyo video vile nilimuona, I'm like yo, this guy I feel vizuri. Unaona, huu jamaa hafeel poa because mwili yake ilikuja ikadhoofika na mwili yake ilianza kudhoofika wakati alikula pilipili 1 kg because of Manchester United. Ndio nimeamini mtu anaweza kujiua kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mpira. Sasa twende vile Honorable Rigathi Gachagua ameandika. Nimevaa macho ine ndio at least nione kizungu mzuri. Mimi na kisungu kitoko kitoko hatuelewani. Sasa wacha nimevaa kokos ndio sasa ndio nione vizuri. Mahali nitakosea mnirekebishe kwa sababu oh yo mimi na kisungu kitoko maji na mafuta. Haya twende hivi. Naenda polepole. I have this morning wake up to the sad demise or demise whatever of Mr. Zakaria Kariuki alias, anaitwa Zakaria Kariuki alias as known as Mr. KK mwenyewe. The way unaweza kusema jina langu, lakini mili ya mtandao imejulikana kama Senje Mdaku wa Gulf. A content creator par excellence and inspiration to many. Mr. KK, a young, consistent and real, kizungu wewe tumepita hapo. Young man use comedy to communicate a simple and a creative message to all Kenyans and spoke to our hearts. Yo, which is true. I send my deepest sympathies to his family and his friend at this difficult moment. Rigathi Gachagua. I especially condole to the creative industry on the loss of our champion who creative ear life with us for days to come. May his soul rest in peace eternal. Peace and God grant his family peacefully. Sasa wadaku, tunakuja mahali panaitwanga the comment section where the tea is. Sasa hapa nataka kuwasomea tu comment tatu. Comment ya kwanza inasema aje? People reading comments come slowly. You are sleeping on me. I am reading comment number 5. Let's read one by one. Poor KK Young, never meet him deepest memory. Demand wa Munyoro. Rigathi, Mount Kenya kingpin, has never acknowledged this man. He promote the lady who called his name and ignore the gentleman until the breathes his last. Even after making you, you fail to recognize him, Mr. Gachagua. Sawa tu. Comments ni mingi na tutaongea hapo kwa comments.
Kizungu yangu mtanielewa. Wakati Mr. Kariuki, as known as KK mwenyewe, alikuwa anatoa content za Rigathi Gachagua, most content zake ni za Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hakuwahi recognize huu kijana totally. Hii naye ni true. The reason why I'm saying hawa politician, they were wicked. Mtu ametoka chini na talanta, anataka kufanya ukuwe famous, ujulikane, but you are like, yani unafanya mtu. Rigathi hakuwahi post huyu KK Kariuki hakuwahi postiwa. Ukweli uongo? Ukweli uongo? This is the reality. Nani, Rigathi Gachagua hakuwahi post huyu msichana huyu KK mwenyewe hakuwahi mpost. Wakati Kariuki amelala chini, nimekuja kuona a lot of content wenye wamefanya content na yeye content, mtu mwenye alikuwa anafaa ampost ni Kafigo, kwa sababu Kafego pia yeye mwenyewe ndio amekuwa rafiki wake wa dhati, alikuwa na mpost, walikuwa napostiana. Watu wengine wamejitokeza kupost na hata hawakukuwa na post huyu jamaa. Mimi huyu jamaa nilimjua wakati alikula pilipili 1 kg, wakati ilikuwa last year 2024, ndiye alikula pilipili 1 kg because of Manchester United imepigwa. Alikuwa amepromise watu atakula 1 kg of pepper na alikula hiyo 1 kg of pepper, which is true. Na hata kukula pilipili si shida, wadaku. Where my problem is, si hata angesema akunywe maji mtungi mzima 20 liter, anakula aje pilipili? Mr. KK Kariuki, ugonjwa wake, mwili yake ilikuwa umedhoofika wakati alikula hiyo pilipili, na this guy is very strong. This young boy is very strong. Hakukuwa anaongea, hakuongea na watu. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anasikia mauchungu na maumivu chini ya chini chini, yani chini ya maji. Hospitali ambayo walimpeleka ni yenye huyu comedian mwingine anajiita nani, alikuwa mkufi pale. Hakupata enough treatment, hakutibiwa vizuri, hakufanyiwa chochote mpaka huu jamaa akakufa. Kifo cha KK mwenyewe kimeshtua watu wengi sana, ambapo kwamba pia mimi nimeshtuka. I'm like, yo, si huyu tumekuwa na yeye, wadaku. And do you remember Diana Rose alisema ya kwamba ati kuna the TikToker after Ojwang Albert death, kuna the famous TikToker atakuja kukufa kwa hii mtandao. You remember? You remember? Diana Rose alichukua simu na akasema ati kuna yule ambaye anakuja kukufa, famous TikToker, whereby huyu ndio amekufa. Unaona, huyu jamaa wakati alikula ile pilipili ndio mwili yake ilidhoofika. Hata ukiangalia mwili haikukuwa mwili sawa. Hiyo pilipili ilienda ikaharibu vitu zake, viungo vyake vya mwili, na pilipili ilikuwa inakula slow. Kama unakula pilipili mbili peke yake na unasikia kukunya, mkundu inawaka moto, mkundu nani unahara. Wachina ndio wanakulanga pilipili kwa sababu wao wameumbwa hivyo. Wanaweza kuchukua kidney fake wakajiwekea kwa mwili yao wakaendelea kusurvive na maisha. Lakini wewe Mwafrika, kidney unatoa wapi? Kidney fake unatoa wapi ya kuweka kidney? Huyu jamaa kitu imemuumiza kabisa ni pilipili, na wakati alienda kwa ile hospitali hakupata treatment vizuri, ndio maana akawa mkufi. Rest in peace, Kariuki. Sometimes politician, if somebody anakuchukua anakufanyia content, recognize that person akiwa mzima, just post akiwa mzima, sio mnangoja mtu ameshakufa ndio mnaanza kupost. Muko zile, "Oh, I was with this one." No, my dear sister, post that person akiwa bado yeye ni mzima. The moment atakufa, ulikuwa unampost.
Mimi na postingi watu wakiwa wazima. Heri ni mchambe akiwa mzima kushinda nikose kumchamba ni mchambe akiwa mkufi. Who does that? Who does that? Tumeshikwa na huzuni, tumesikia uchungu, tumeumwa sana, lakini all in all, wacha arrest in peace. Tukiendelea na two content apart from that one, hii wana mock Rigathi Gachagua. So comment pale zilikuwa almost 17,000 k, 17K comments. Woo, hawa watu walikuwa wachawi. Sasa kuna mwingine akisema, huyu mwingine akasema aje, okay, do you remember rewarding Levy? So Rigathi Gachagua kuna mwenye alikuja akamrecognize dem, akakuja akarecognize huyu. Anyway, I'm not judging anything. I'm not judging anybody, but sometimes politician, no. Just msijione ati mumefika. Politician hamjafika, safari bado inaendelea. Mtu akikupost, mpost. Chukua huyo mtu weka kwa status yako. Chukua huyo mtu mpost kwa face FYP yako. Post that person. Okay? Thank you.